Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Na hili zoezi linaweza kuendelea kama sio kwa mfumo huu, ikawa kwa mfumo mwingine. Ikiwa kama tukiona kama watoto ambao tunatumika nao ndio walengwa tunakusudia hasa, zoezi inshallah linaweza kuendelea au zaidi ya hii kwa uwezo wake Mungu. Na ndio maana katika shughuli kama hii tujitahidi, nafikiri mkitizama neno pale limeandikwa ni orphans, orphanage. Tujitahidi kuwa kwa kweli ili Mwenyezi Mungu abariki. Kwa hiyo ningemuomba Sheikh Bembes atufungulie kikao chetu hicho hata kwa aya moja ili ipoe baraka kwenye kikao hichi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Hii ni association ISDP, na kama association ina kiongozi wake, tungemkaribisha kwanza kiongozi labda atoe neno, alafu vile vile atamkaribisha ambaye anawakilisha serikali kwa kata yetu ya Buyenzi, kisha shughuli zetu ziendelee kama kawaida na tumalize kwa haraka sababu muda wenyewe ndio unaruhusu. Karibu kiongozi.
Bubahwa mukoraniye ngaha, mwateguye igikorwa c'uno munsi, bubahwa abavyeyi mukoraniye ngaha n'abana banyu, tugira amahoro, tugira amahoro n'iterambere mu bana bacu. Eje ndi ngaha imbere yanyu nserukiye administration muri quartier yacu ya kabiri muri zone ya Buyenzi. Umwubahwa wacu chef de zone ntiyashoboye gushika ngaha, nkumbure yafatiriwe ko asafise ubuzi bwinshi, hama na chef de quartier ntiyashoboye gushika ngaha, mugabo jewe nunganiye chef de quartier ndahari.
Administration au mwakilishi wa uongozi Buyenzi, Mungu amlipe kila la kheri. Nafikiri wote hapa mmeelewa amezungumza nini, na vile vile bila kuchelewa tunamkaribisha kiongozi wa ISDP, ni kijana wenu, ndugu yenu, awape neno hata la dakika moja mbili, alafu tuendelee.
Wa Ta'ala, tuzitake rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na sote ambayo tumekubali kufuata mwendo wake hadi siku ya malipo. Sisi ni vijana wenu, sisi ni kaka zenu, ambapo tumeweza kuunda shirika hili na kupeleka serikalini alhamdulillah, kutokana na malengo ambayo tuliweza kuwa nayo. Wizara ya Mambo ya Ndani haikusita kuweza kutupa kibali cha kukubaliwa rasmi. Ni hapo tu miezi kama mitatu hivyo ndio tulikubaliwa alhamdulillah. Na hii siku ya leo ni siku ambayo tumesema tunafungua rasmi association hiyo, mradi huyu, ile tukasema hatuwezi tukauweka wazi bila kupata nguvu ya serikali. Ndio kwa maana umeona pembeni yangu ambaye amewakilisha serikali yetu kupitia zone ya Buyenzi kata ya pili, ambaye ni kiongozi chef de zone. Ilikuwa afike, lakini mwanadamu akamiliki sababu hizi na zile, yeye na chef de quartier wameweza kuziwiliwa, lakini alhamdulillah tunaye mwakilishi wao yuko hapa na ndio jeshi la serikali tunayo hapa. Association hii ina malengo mengi sana ambayo tuweza kufikiria. Miongoni mwa malengo hayo yakiwemo hii harakati ya leo. Hii harakati ya leo kwa kweli Mungu ni shahidi, hatuna msaada wa mtu wowote ule, eti msaada wa onje fulani, hapana. Ni vijana wenu, sisi hapa mnatuona hapa na wengine wa kutokea. Tumesema tujikusanye wamoja wa mbili, tusaidize wadada zetu Katika malezi hawa watoto ambao ni vijana wetu ambao ni Burundi ya kesho. Mwa hawa vijana wetu tuna imani ya kwamba tutapata viongozi. Hivyo basi, hii leo tumesema ya kwamba tutoe daftari, vifaa vya shule sawa na darasa ambalo mwanafunzi yumo wa darasa la saba sawa sawa na dia ambayo wa darasa la saba, darasa la sita kuendelea hivyo. Kwa hiyo hili zoezi tutakuombeni sapoti yenu hii moja, dua yenu tu, dua zenu tu, mtuombee dua ili zoezi kama vile hili liendelee, hata katika mfumo mwingine liendelee kwa usalama. Tunaomba dua zenu tu, na iwapo mtapata fikra yoyote, kwa kweli ofisi iko wazi, njooni, fikra zetu zinahitajika inshallah. Kwa hiyo tutaweza kukwamia hapa sana, muda umekuwa mbali kidogo. Tutamruhusu kiongozi ambaye ni mwakilishi wa serikali tuweze kutoa kama wanafunzi wawili watatu, kisha tumruhusu aende katika shughuli zake, si tumalizie kufuatia. Nadhani hivyo shehe wangu. Kwa hiyo tutaomba inshallah samahani, tusimame kidogo ili tutoe hizi zawadi na tukuruhusu wewe umekwenda shughuli zingine, tumalizie wengine inshallah.
Ambaye atakayoitwa sawa.
Hizi fomu tutaweka picha, ni maana tunaziweka ofisini. Iwapo atakuwa harakati nyingine ambayo sio kama hii au ni kama hii, tutatazama hii fomu hii amani fulani, tutafutie huyu mtu aje moja kwa moja ili aweze kukabidhiwa hii amani. Ndio maana lengo kwamba hizo ziwe kitu na picha.
Naam, bismillah.
Hafashimana Fahadi Sikimane. Hafashimana Fahadi.
Uwitwa Hafashimana Sadi yiga mu mwaka w'indwi.
Mwanadamu akamiliki, kuna lile ama lile ambalo pengine tulikwenda kinyume na heshima zenu, tutakuombeni mtusamehe, mtuhifadhie aibu zote ambazo mmeziona hapo, kwa kweli ziwekeni kifuani mwenu. Dua zenu zinahitajika. Kiongozi anataka kuaga, lakini kabla hajawaaga kuna neno nataka kuwafikishieni kisha waondoke. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bubahwa mwateguye igikorwa cy'uno munsi, namwe bavyeyi mukoraniye ngaha n'abana banyu, mufashe dukomere amashi aba bantu bateguye ikigoro mwagize uno munsi. Wewe nk'uburongozi muri quartier yacu ya kabiri, eka no muri zone yose, nibaze yuko igikorwa nk'iki ata muntu n'umwe yoreka kugishigikira. Novuga yuko mwongereze inguvu, mwongereze inguvu. Uno munsi mufashije aba yari Imana yatugejeje, muzofashe abasumba aba. Kuri ubwo rero twebwe natwe turi kumwe namwe, hagize igikorwa icyo ari cyo cyose mudukenerako nk'uko mwatwituye uno munsi, n'ubundi muzotubarire, turabashigikiye cyane, mugire amahoro.
Kwa hiyo tunawashukuru tukiwaomba samahani kwa kuwapotezea muda, na wenye kwenda mbali Mwenyezi Mungu awafikishe kwa usalama. Ila sijui kama mtaturuhusu tuchukue picha ya familia. Mtaturuhusu tuchukue picha ya familia? Hamna shida. Basi acha tutoe hii meza, sogeza huko, sote tutasimama hapa kwa kitambaa chetu, tuchukue picha ya familia na vijana wetu na wazazi.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.